الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah aliyetujaalia tena ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii, sehemu Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, na Allah subhanahu wa ta'ala sehemu kama hii anaipenda zaidi kwa yule ambaye kwamba anamtambua Mola subhanahu wa ta'ala. Anapokuja sehemu kama hii, basi Mola subhanahu wa ta'ala hufurahia. Leo tutaweza kueleza machache, hatuwezi tukamaliza yote, bali tutakumbushana japokuwa ni aya moja ama hadithi moja, kwa sababu leo ni siku kubwa, ni siku ambayo Waislamu huwa wanakumbushana. Twataka tueleze alama za mtu munafiki. Je, mtu hujulikaniwa kuwa yeye ni mnafiki, hujulikaniwa vipi? Na ni ishara gani ama ni alama gani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametwambia, akatwambia mkiona alama fulani, kitu fulani, basi mtambue huyo mtu ni mnafiki. Man humul munafiqun? Wanafiq ni akina nani? Almunafiqu, munafiq man katama alkufra wa adhhara alimana khida'an lilmu'minin. Munafiq ni yule ambaye kwamba ameficha ukafiri na akadhihirisha nini? Iman. Lengo la kufanya hivyo khida'an lilmu'minin, kwa ajili ya kuwahadaa waumini, kwa ajili ya kuwateza shere wanaomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mnafiq ni yule ambaye kwamba kitu cha kwanza anaficha ukafiri, ule ukafiri ambao ako nao huwa anauficha, na baadaye ni kwamba hudhihirisha imani. Lengo la kuficha ukafiri, hataki watu wamjue yeye kwamba ni nani, ni mnafiki. Na baada ya kufanya hivyo huwaonyesha waumini kwamba yeye anawaamini, ni kwamba anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba yeye anadhihirisha ile imani, lakini lengo la kufanya hivyo ni kwa sababu anawahadaa waumini wanaomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mnafiki mambo yake anayoyafanya ni mambo kama haya, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, akasema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mola anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa minan nasi man yaqulu amanna, na kutokamana na watu kuna wanaosema kwamba wanamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na wanaamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minina, lakini hawa watu hawakuamini. Wao wanasema wanamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na wanaamini siku ya mwisho, lakini Mola anatuambia hawa watu hawakuamini. Kwa nini? Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanamhadaa Allah Subhanahu wa Ta'ala Waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mola anasema hawa hawamhadai Mola subhanahu wa ta'ala na waumini, bali wanazihadaa nafsi zao. Mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala anasema fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao ama ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Zile nyoyo zao wenyewe zina maradhi. Ilipokuwa nyoyo zao zina maradhi, Mola subhanahu wa ta'ala amezidisha maradhi ndani ya nyoyo zao. Yaani wao wanapotangamana na waumini huwa wanatabasamu, wanacheka, wanazungumza na waumini vizuri, lakini kumbe ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, na anayejua ni Mola subhanahu wa ta'ala. Ilipokuwa ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, Mola subhanahu wa ta'ala akazidisha maradhi ndani ya nyoyo zao. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na wanawao adhabu, wanawao adhabu yenye kutia uchungu, bima kanu yakdhibuna, kwa yale waliokuwa wakikadhibisha, kwa yale ambayo kwamba ilikuwa wakiazua hawa watu, ilikuwa wanakadhibisha, wanazua uongo. Hawa watu wanasema kile wanachokisema sicho ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekisema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazungumza uongo. Hawa ndio wanafiki ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza. Ilipokuwa nyoyo zao zina maradhi, Mola akazidisha maradhi, na hawa watu wana adhabu yenye kukutia uchungu kwa yale wanayokadhibisha. Na ndio maana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira asema, Mtume asema, mkitaka kumjua mtu mnafiki, na ndio kwenye lengo letu, Mtume anasema ayatul munafiqi, alama za mtu munafiki thalathu. Ni ngapi? Ni tatu. Ukitaka kumjua munafiki, munafiki ni mtu ambaye ana alama tatu. Wakati mtakapoona alama tatu kama hizo ziko kwa mtu, basi mtambue huyu mtu tayari ni mnafiki. Sifa ya kwanza, idha haddatha kadhaba, pindi akizungumza huzungumza uongo. Anapozungumza chochote ambacho kwamba anakizungumza basi ni uongo. Anaweza kuja hapa ikawa anacheka, anatabasamu, anasema maneno watu wanacheka, kumbe anachokizungumza ni uongo. Mola Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Wa idha wa'ada akhlafa, na pindi akiahidi huhalifu. Sifa ya pili, wakati mtu anapoahidi kitu, basi mtu kama yule ni kwamba huhalifu. Wakati anapomwahidi mtu, wakati anapomwahidi mtu kwamba nitafanya kadhaa wa kadhaa, kile kitu baadaye yeye huhalifu, huenda kinyume. Alama za mtu mnafiki, hiyo ni alama ya pili, kwamba yeye ni kwamba akiahidi kitu chochote ni kwamba huhalifu mtu kama huyu. Mtume anasema mkimwona mtu ambaye kwamba ana alama kama hii, basi mjue ni mnafiki. Alama ya tatu, wa idha tumina khana, na pindi akiaminiwa hukhini. Watu katika mtaa wanamwamini, watu wanapokaa na yeye ni kwamba watu wanajua huyu jamaa ni bwana ambaye kwamba ni mzuri. Yeye anapotembea anavaa mavazi mazuri, anatembea na kucheka. Watu wanapomwamini kwamba, wakimwamini ni kwamba watu wanamwamini kwamba mtu fulani kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, lakini akiaminiwa yeye hufanya nini? Hukhini, huenda kinyume. Na mnafiq wa fi riwayatin wa inswama wa salla wa zaama annahu muslimun, na mtu katika riwaya nyingine yasemekana hata akifunga na hata akiswali hata akidai yeye ni Muislamu, huyu ni mnafiki. Alama tatu utakapoziona kwa Muislamu, kwa mtu aina yoyote, ujue kwamba huyu ni nani? Ni munafiki.
Wanafiki wanapokaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatabasamu na wanacheka. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, pindi wakikujilia wewe wanafiki husema hakika wewe ni mtume wa Allah, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanamwambia mtume, wakimwambia hakika wewe Muhammad ni mtume wa Allah, na huku wanatabasamu, huku wanacheka, wanasema kwa ndimi zao, kumbe kuna kitu ambacho wameficha ndani ya moyo wao, nyoyo zao. Yaani mtu anazungumza, lakini kuna kitu ambacho ameficha ndani ya moyo na anayetambua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanapokaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia hakika wewe Muhammad. Wakimjilia Bwana Mtume wanamwambia hakika wewe ni mtume wa Allah, hakika wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu ajua hakika wewe ni mtume wake. Wanakwambia wewe Muhammad, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe Allah anajua hakika wewe Muhammad ni mtume wake, kwa sababu Allah ndiye aliyekutumiliza na Allah ndiye aliyekuleta duniani, kwa sababu amekuleta umfikishie ujumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mola ndiye aliyekuchagua. Kwa hiyo sikwambie hakika wewe ni mtume wa Allah, Mola yeye ndiye anayejua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na hakika Allah ashuhudia hakika wanafiki ni waongo. Hawa wanafiki wanaokujilia wewe Mtume Muhammad, wanaokwambia kwamba hakika wewe ni mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu anajua hawa watu, Mwenyezi Mungu anashuhudia hakika hawa ni waongo. Wanachokisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wanazungumza kwenye ndimi zao, lakini ndani ya nyoyo zao ni kwamba kuna kitu ambacho kwamba wamekwenda kuficha. Hizi ni alama za mtu munafiki. Almunafiqu man katama alkufra wa adhhara alimana khida'an lilmu'minina, kafiri ni aliyeficha ukafiri na akadhihirisha Uislamu kwa ajili ya kuwahadaa waumini. Wanakuja wanamhadaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawahadaa waumini. Hakika Allah yeye anajua hawa ni wanafiki. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamjulisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu hawa watu. Mola anasema kuhusu hawa wanafiki, anasema kwamba almunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'd, wote ni hali moja. Wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wote ni hali moja, hali yao ni moja. Hatuwezi tukasema huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume. Hapana, Mola anasema hali yao wote ni moja. Kuna mwanamke ambaye kwamba husema uongo, kuna mwanamke ambaye kwamba anaahidi halafu uhalifu, na alama zote alizosema Mtume zinapatikaniwa kwa mwanamke, na vile vile alama hizo tatu ambazo kwamba zinajulisha huyu ni mnafiki pia anazo mwanamume. Mwenyezi Mungu anasema hao wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wote hali yao ni moja. Yani hawa ni kwamba hali yao ni moja, yaamuruna bilmunkar wa yanhauna anil ma'ruf, ni kwamba hawa wanaamrisha munkar. Leo wanapotembea hawa watu ambao kwamba ni wanafiki, wanapotembea wanaamrisha munkar, wanaamrisha yale mambo ambayo kwamba ni mabaya, basi wanatembea ni kwamba wanaeneza masala kama haya, ni kwamba wayanhauna anil ma'rufi, na wanakatazana mema ama wanakatazana mambo, wanakataza mambo mazuri. Yale mambo ambayo kwamba ni mazuri wanakataza watu, yale ambayo kwamba mambo ambayo kwamba ni mabaya ndiyo wanaoamrisha watu kufanya. Hawa kazi yao ni hii.
Ni kwamba hawa wanaamrisha munkar, halafu wanakataza yale mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anaaridhia. Wayaqbiduna aydiyahum, na huifumba mikono yao. Hawa huifumba mikono yao. Nasullaha, wamemsahau Allah, wamesahau watakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamesahau watakuja kuondoka katika ardhi, na wanasahau watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola atakwenda kuwauliza hawa watu wamekwenda kumsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanasiyahum, walipomsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola akawasahaulizisha wao, kwa sababu wamekwenda kumsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki wao ni mafasiki. Mola ndiye ambaye kwamba anajua Mwenyezi Mungu anachokifanya, kitu ambacho kwamba amekiandaa kwa hawa. Wa'ada Allahu almunafiqina, amewaahidi Mwenyezi Mungu wanafiki wa kiume, walmunafiqati, na wanafiki wa kike, walkufara, na makafiri, nara jahannama, moto wa jahannama. Hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia hawa wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike na hawa makafiri moto wa jahannam. Hawa wote wanakuwa pamoja, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike na makafiri wanakuwa sehemu moja, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anawatupa katika moto wa jahannam, khalidina fiha. Yani hawa watu Mola atawatupa katika moto wa jahannam, tena watakaa daima ndani ya huo moto. Hiya hasbuhum, hayo hiyo ndio kwamba hayo ndio nini, hiyo ndio hisabu yao. Walaanahumullahu, na amewalaani wao Mwenyezi Mungu, walahum adhabun muqim, na wana wao adhabu milele. Hao watakapotupwa ndani ya moto wana adhabu milele. Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa anawaadhibu watu hawa kwa sababu duniani ilikuwa wakifanya ukorofi. Ina maana kushikana na mtu ambaye ni mnafiki, ukijua huyu ni mtu ni mnafiki, huyu mtu ni mnafiki, kaa naye mbali, kwa sababu utakapomfanya rafiki na utakapofuata anachokisema na kile anachokifanya, ina maana wewe utakuwa katika wao, utakuwa miongoni mwao. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika hawa wanafiki wa kiume na wanafiki kwamba na hawa wanafiki wa kike na makafiri, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia moto wa Jahannam, nara Jahannam. Sura nyingine Mola anasema inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, hakika sisi tumewaandalia hawa makafiri salasila, minyororo na pingu. Yani Mola amewaandalia hawa makafiri minyororo na pingu. Ikiwa makafiri wameandaliwa minyororo na pingu, ina maana watakuwa pamoja na hawa wanafiki, ina maana hali yao itakuwa moja. Na hawa Mwenyezi Mungu atakapowakamata ni kwamba hakuna mwenye kuwasaidia, bali wao itakuwa wataonja adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye kwamba ana sifa kama hizi, basi ajiepushe, ili wakati atakapoondoka duniani akisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atasalimika ama asalimike na moto wa Jahannam. Lakini atakapoungana na watu kama hawa, basi moto wa Jahannam atakwenda kuingia. Ni wanasiasa wangapi wanaahidi hawatimizi? Leo wakati unapofika wakati wa siasa, utaweza kumwona kiongozi anaenda mbio na anakuwa mwepesi wa kutoa, anaenda mbio, anazungumza maneno mazuri. Wakati atakapopewa cheo kama kile, baada ya kupewa hubadilika. Nitawatengezea barabara kweli, mkinipa kura, mkinipigia kura, nitawatengezea hii barabara. Hata licha ya gari, ndege inaweza kukimbia.
Anaweza kuambia nyinyi, hata hii ndege kwamba inaweza kukimbia kwenye barabara, itakimbia na nyinyi mtafurahia. Watu masha Allah, mtu fulani masha Allah, huyu ni mzuri mzuri. Mtafanya siasa, mtaenda mbio. Leo atakuja kutangazwa fulani wa fulani ndiye aliyeshinda. Akikaa kwenye kiti alichokiahidi anaenda kinyume, hatengezi barabara leo wala kesho. Na hali hii anaifanya ule mwaka wa mwisho, kwa sababu anajua kashapata kiti mara ya kwanza, sasa anataka kiti mara ya pili. Ule mwaka wa mwisho atapotea miaka 4, lakini ukifika mwaka wa mwisho atatokea tena, atakuja. Leo utaona atapita nyumba kama hii, atampatia mtu fulani kadhaa wa kadhaa, nimekupatia shilingi elfu, nimekupatia 1000, nimekupatia 5000. Anawapatia watu, watu wanafurahia, ah, jamaa amepotea hii miaka 4, lakini amekuja ametukumbuka. Leo mtasimama mtampatia, mkimpatia hali yake inazidi ile ya kwanza. Sasa wakati mtakapomuona mtu aina yoyote, awe ni kiongozi awe si kiongozi, yeyote ambaye kwamba ataahidi kufanya kitu fulani na asifanye, tujue huyu mtu ni mnafiki. Na ina maana kama alama za mtu mnafiki ni hizi tatu ambazo kwamba twazieleza, ina maana kwamba tukiangalia tukikaa, basi tutajua kiongozi mtu fulani, kiongozi fulani huyu ana dalili za unafiki, huyu ana dalili za unafiki. Tukikaa hata sisi wenyewe tunapozungumza tunajua kabisa huyu mtu ni mnafiki, anachokizungumza ni uongo. Ndugu wapendwa, kitu ambacho kwamba ni muhimu ni kujiepusha na sifa kama hizi. Yeyote ambaye kwamba ana sifa kama hizi arudi kwa Allah, atubie, amuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, halafu atengeze mambo yake. Rais wa wanafiki ni Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay huyu ndio rais wa wanafiki, na hali yake ilikuwa ameamini, ako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka anajulikaniwa, lakini Waislamu wanapopanga siri, wakizungumza, anabeba ile siri anawapelekea kina nani? Makafiri. Anaambia, mnajua, mna habari? Hapana. Muhammad na wafuasi wake wamepanga kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Makafiri wanajua Waislamu wamepanga nini. Huchukua habari za makafiri huwapelekea waumini, akawaambia, mnajua makafiri wamepanga kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na huyu kiongozi wao, hata wakati wa vita, kuna vita ambavyo mtume ametoka na waumini wanaenda kupigana vita watu 1000. Alipofika katikati alirudi na watu 300. Aliwadanganya, wakarudi wapi? Mjini. Sasa hali hii ndio hali ya kiongozi wa wanafiki aliyokuwa akifanya. Ikaenda siku alipofariki, mtoto wake akamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, naomba kanzu lako niende kamzike nani? Babangu, na umswalie kadha wa kadha, mambo yote mwisho wake mpaka Sayyidina Umar, Mtume akampatia na Mtume ikawa ataka kumswalia. Sayyidina Umar akashika nguo ya Bwana Mtume, ya Rasulullah, wataka kumswalia mtu ambaye ni mnafiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza umswalie bwana kama huyu. Lakini Mtume alikwenda kumswalia. Fa anzala Allahu azza wa jalla, akateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufanya akamwambia, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, usimswalie yeyote, usimswalie mtu aina yoyote, mtu aina yoyote atakapokufa kutokamana na hao usimswalie, na wala usisimame juu ya kaburi lake. Usimswalie yoyote miongoni mwa hao, na wala usisimame juu ya nini? Ya kaburi lake. Mtume anaonywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamuonya na anamkataza kutomswalia munafiki.
Na kutosimama juu ya kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, hakika hawa wamemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamekufa hali ya kuwa ni mafasik. Na ndiyo maana maswahaba ilikuwa akimtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukifa mtu anamtazama, anamwangalia. Mtume akisimama kumswalia, wanajua huyu mtu si mnafiki. Na kuna bwana mmoja ilikuwa akiandika majina ya wale wanafiki, kwa sababu alikuwa akiambiwa na Bwana Mtume, na aliambiwa usimwambie mtu aina yoyote, na huyu bwana alificha siri kweli. Mtume akisimama kwenda kumswalia mtu, wale maswahaba wanajua huyu aliyefariki si mnafiki, na wao wanasimama na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifa mtu wanamwangalia Mtume, wakiona Mtume hakwenda kumswalia wala hakwenda kumzika, wanajua huyu mtu ni nani? Ni mnafiki. Hali hiyo imeendelea mpaka akafa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aliyetambua, aliyefahamu wanafiki ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu bwana ambaye kwamba ilikuwa akiandika yale majina ya wanafiki. Na baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kina Sayyidina Umar nao alikuwa akimtazama huyu bwana alikuwa akiandika nini? Majina ya wale wanafiki. Wanamwangalia, kukifa mtu wanamwangalia huyu bwana ataenda, wakiona ameenda wanajua huyu mtu si mnafiki, kwa sababu yeye anawajua wanafiki. Wakiona huyu bwana hakuenda ile sehemu, wanajua huyu mtu si mnafiki, ni kwamba huyu mtu ni mnafiki. Ikiwa hakuenda, wanajua huyu bwana ni mnafiki. Ndugu wapendwa, ningeweza kuendelea sana na hii mada, na hii mada ni ndefu sana, lakini tunatabaruku, tunaeleza hata kama ni aya moja, kitu ambacho kwamba nitawaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametujuza ama ametujulisha kumjua mtu ambaye ni mnafiki. Na mnafiki, nairejelea hii hadithi ili tuelewe, tuangalie walioko juu yetu na tujiangalie sisi wenyewe kwamba hizi sifa tatu tuko nazo, na kama tuko nazo basi tufanye bidii tujiepushe nazo. Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira anatuambia kwamba hakika mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, qala, amesema ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Tatu. Ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba ni mnafiki, muangalie kwa alama tatu. Ni alama gani? Idha haddatha kadhaba, pindi akizungumza huzungumza nini? Uongo. Kitu cha kwanza, alama ya kwanza ya mtu mnafiki, anachokisema ni uongo. Wa idha waada akhlafa, na pindi akiahidi ukhalifu. Alama ya ngapi? Ya pili. Akiahidi kitu fulani pia uhalifu, huenda kinyume. Hii ni alama ya pili. Na alama ya tatu, wa idha tumina khana, na pindi akiaminiwa hukhini. Watu wote wanamwamini, lakini wanamwamini kadhaa, lakini mwisho wake hufanya nini? Huenda kinyume, yani hukhalifu. Hizi ni alama za mtu ambaye ni munafiki. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, wa insama wa salla wa zaama annahu muslim, na hata akifunga, hata akiswali, hata akidai yeye ni Muislamu, huyu ni mnafiki. Alama ngapi? Tatu. Kwa hiyo tujiangalie ama tuangalie hawa watu ambao kwamba ni wanafiki kwa hizi alama tatu tuangalie. Ikiwa mtu ana alama kama hizi, basi ajiepushe asije akapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana ni mimi, yawezekana ni wewe, yawezekana ni mwingine. Ikiwa tuna hali kama hii, basi turudi nyuma tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiondoka tufaulu, na tutakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu atupeleke katika pepo yake. Kwa haya ambayo nimeeleza, ikiwa nimeteleza mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa